Nao wadau katika sekta ya filamu nchini wanahimizwa kujumuisha maelezo mafupi katika filamu zote ili kuwawezesha watazamaji wote kuelewa filamu hizo, ikiwemo wale walio na matatizo ya kusikia. Wakati wa uzinduzi wa maonyesho ya filamu ya Creed 3 kwa viziwi na watu walio na changamoto ya kusikia, wadau walibainisha kuwa takriban watu 160,000 wenye umri wa miaka 5 na zaidi wana ulemavu wa kusikia na hivyo basi wananufaika na burudani ya filamu.
Ulikuwa wakati maalum kwa watu wasio na uwezo wa kusikia katika jumba la sinema la Anga Diamond walipoburudishwa na filamu iliyo na maelezo andishi kwa mara ya kwanza nchini kwa mujibu wa sheria zinazolinda haki za viziwi kwenye jamii.
The film industry and accessing it for the deaf people is very challenging because there is missing of information. Why? Because we do not have those things like closed captioning, and therefore it becomes very challenging to get to understand whatever is being spoken about in these films.
Wadau wa sekta ya filamu, hata hivyo, wanakiri kwamba kujumuishwa kwa maelezo mafupi katika filamu kutachangia ukuzaji wa ushirikishi wa wote katika sekta ya burudani.
The other government agencies who are here should and must work together to create a framework to make it a tradition and law that requires cinemas and filmmakers to provide open captions for individuals with hearing disabilities.
You can imagine you have a sister, a brother who is deaf, and you are saying that you're going to watch a movie, then you leave them home because they can't fit into that industry or the entertainment. So for us, it's a very, very good inaugural event, hoping that as we go, this industry will be more inclusive.
Maelezo andishi huhakikisha watazamaji wanaelewa kikamilifu na kujihusisha na maudhui ya video licha ya kukosa uwezo wa kusikia. Ni hafla inayolenga kuhimiza utazamaji wa sinema kwa wote, huku ikitumia maandishi ya kunufaisha walio na matatizo ya kusikia ili kufanikisha upatikanaji wa burudani kwa wote. Nikiripotia runinga ya KBC, jina langu ni Jacqueline Macharia.